Raha jipe mwenyewe. Naam, kwa sababu kuweka jambo moyoni likakupata fulani na kukusokota roho ni maamuzi yako. Una uwezo wa kulitoa jambo lile na ukawa katika hali nzuri ambayo haikuumizi katika maisha yako. Hebu kuwa na tabia ya bahari, kutoweka uchafu katika nafsi yako, kutoweka uchafu ndani yako. Lolote ambalo ni chafu ndani ya bahari huwa linatolewa na kuletwa nchi kavu. Na wewe jipe tabia hiyo kutokana na jambo ambalo linakusononesha na kukuumiza nafsi yako. Kisa unaogopa watu, usilitoe lile ulilonalo, basi usijipe simanzi na sononeko kwa kuhold vile ambavyo vinaumiza moyo wako. Hebu yatoe ili uwe mwepesi ambaye hubebi mashaka katika nafsi yako. Na ikiwa huwezi kuyatoa kwa kuyatamka au kuyaeleza, basi beba nafsi ya kupuuza katika kila ambalo unahisi litakuumiza kwenye maisha yako. Ukiweza nafsi hii ya kupuuza kila ambalo linakupa sononeko la maisha yako, utakuwa umepunguza nusu ya matatizo ya maisha yako, sababu hutokuwa na jakamoyo katika nafsi yako. Hebu usikumbatie matatizo, kwa sababu utakuwa umekumbatia mwiba ambao unakuumiza. Wardi ni zuri kwa rangi na harufu, lakini lazima uwe makini katika kulikamata wardi lile kutokana na miba ambayo imo ndani ya lile wardi. Kwa hiyo kuwa makini katika kuhold matatizo katika nafsi yako, kwa sababu kila ukiyaeka yanakuumiza. Yatoe, yapuuze, ili uwe huru katika maisha yako.